Basi asanteni sana. Tunashukuru Mungu kwa nafasi ya pekee ambayo tumepata siku ya leo ambapo tumeweza kufika katika maeneo haya na tunashukuru kuwa katika boma hili. Kwa hivyo ni wakati mwingine ambapo ningependa kuwasalimu sana wasikilizaji wanaotusikia katika mitandao na pia wale ambao wanatufuatilia, tunasema asante sana. Jioni ya leo tuko na ndugu yangu ambao tutaweza kuwatambulisha, ambao mahali ambao tumeweza kutembea hapa. Tuko na mandugu zangu ambao labda ni wageni, mmoja ni mgeni, lakini nafikiri huyu mimi sio mgeni, mimi naitwa Kiringai Fred. Kwa hivyo nakaribisha ndugu yangu aweze kuwasalimia jioni ya leo aweze kuwatambulisha.
Asante sana ndugu yangu. Kwanza nafurahi sana kwa wale wanaonisikiliza naye nitazama kwa wakati huu. Unaona ni sehemu tuko sehemu za mlimani, mahali tulivu, panakaa salama sana. Pia natumai wewe mahali ulipo uko salama. Pia tungewakaribisha jioni ya leo ili tupate kushare mawili matatu ambaye Mungu ametuandaa ili tuweze kushare na wewe. Mimi kwanza kwa majina naitwa Nyongesa Boaz, nikitoka sehemu za kwanza kule, na tutakuwa pamoja. Kuna ndugu yangu karibu.
Asante sana, asante sana ndugu yangu. Karibu mwinjilisti.
Ndugu na dada, mjambo sana popote mlipo. Mimi kwa majina naitwa Dan Kemboi. Na Dan mimi ni mwinjilisti ambayo mara nyingi mmeweza kutusikia kwenye Facebook tukiwa na mwinjilisti Fred Kiringai. Na pia nikawakaribisha sana dada wote na ndugu ambao mnatusikiliza. Na leo tuko na topic ambayo tunasema kwamba changamoto ya kazi ambayo tunapitia. Ni kwa nini mara nyingi huwa hatuko kwenye mtandao? Kwa nini mara nyingi hatuko kwenye viwanja? Huwa kuna changamoto ambazo tunazipitia na tungependa changamoto hii tuweze kushare pamoja nanyi ili katika msaada wenu muweze kutusupport ili kazi ya Mungu izidi kuwa, kwa sababu mtu mmoja hawezi hii kazi peke yake. Pia unakaribishwa sana katika topic hii ambayo tumeweza kuandaa, kwa sababu ni topic nzuri sana ambayo tutafanya kazi, ambayo tutaweza kuifanyia kazi ili injili iweze kufika kote duniani. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo 24 mstari wake ni wa 14, Yesu anasema neno hili litakuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Sasa itakuwaje ushuhuda kwa mataifa yote wakati wahubiri wako kwenye kazi, wakati washiriki wamezinzia? Sasa tungependa sana tuweze kuzungumzia changamoto ambazo tunapitia, alafu itakuwa ni jambo nzuri sana tuweze kueleza changamoto gani tunapitia, kwa sababu watu wengi wanatuuliza kwa nini kwa Facebook hampatikani mara nyingi.
Ndio.
Wao tunakaa kama mwezi mmoja ndio tena turudi, tunakaa kama wiki mzima ndio turudi. Kwa nini tunapitia changamoto kama hayo? Ni changamoto gani ndio inatuzuia tusikue kwenye mtandao ama kwenye mahubiri ama kwenye viwanja kila siku? Ni hali gani wao tunapitia sana? Pia ningeweza kukaribisha tuweze kuelezea changamoto hiyo, alafu itakuwa ni jambo mzuri sana.
Asante sana, tunashukuru Mungu kwa kutupatia nafasi hii ya pekee ambayo tumeweza kuwa katika maeneo haya, na yale ambayo tungeweza kuwashirikiana nanyi ni changamoto katika kazi. Kazi hii kweli inahitaji kujitolea kwa hali na mali, na pia inahitaji kujinyima sana. Lakini katika kazi hii mara nyingi huwa tunakutana na changamoto nyingi ambao mara nyingi tunakosa kuwa kwenye field, tunakosa kuwa kupeleka ile injili, lakini mambo ni mengi. Kwanza tunashukuru kwa wale wote ambao wameweza kutushikilia, kwa wale wote ambao wamejitolea, kwa sababu tumeingia maeneo mengi tangu tuanze kazi hii katika sehemu hii ya Kitale. Tumeweza kuingia maeneo tofauti tofauti. Tumekuwa tukienda sehemu ambazo zinaitwa Kacheliba, huko ni West Pokot.
Kacheliba, Chepareria, West Pokot,
Huko West Pokot wako gizani sana. Na pia kuna sehemu inaitwa Chepareria. Na tumekuwa tukisafiri, mara tulikuwa tunasafiri na magari. Lakini kwa safiri kwa magari inahitaji pesa mingi, yaani inahitaji kujitolea pakubwa, kwa sababu kwenda tu mara moja hivi unaweza tumia shilingi 500, kurudi ni 500. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu tulipokuwa katika kazi tumebarikiwa kweli. Kuna mambo ambayo tumepokea tukiwa ndani ya kazi. Tumeweza kupokea mashini ya kuhubiri, tumepokea pia pikipiki ya kuweza kusafiri, lakini mara nyingi hata tunakosa pesa ya kuweka mafuta na kuweza kurudi katika sehemu tofauti tofauti.
pesa kuweka hata mafuta, tunaenda tunakwama. Yap.
Kwa hivyo changamoto ni nyingi, lakini katika ile hali yote sehemu hizo kama sehemu hizo za West Pokot, sehemu kama Kacheliba, sehemu kama Chepareria, sehemu kama Ortum na sehemu zile watu wako kwa giza. Mnaona kama vile mlipokuwa mkifuatilia kwa Mitandao tulikuwa tumeenda na mashini kidogo, na wale watu walikuwa wamekusanyika huko walikuwa ni watu wengi sana ambao walikuwa wanapokea ujumbe, ni watu wengi ambao walikuwa wanasikia ile ujumbe, lakini hatukuweza, tulikuwa tumeweza kuahidi ya kwamba tutarudi huko, lakini hatukuweza kufika pale. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu ya changamoto tu ya kazi na mambo tofauti, kwa sababu sisi kama vile msikilia kwamba sisi sio vijana, sisi tuko na familia. Ndugu yangu anaitwa Baba Jemima, mimi naitwa Baba Elia. Kwa hivyo tuko na familia ambayo pia inatuangalia, inatutegemea, inahitaji kukula na kukunywa. Kwa hivyo changamoto niyo, lakini katika ile hali bado tunajikazana kupeleka ile injili. Kwa hivyo katika maeneo haya ya Kitale, hasa katika sehemu hii ya Kitale na sehemu ya West Pokot na kwenda upande ile, bado injili haijaweza kufika. Na ukisoma katika Biblia, kazi ya kuhubiri ingepatiwa malaika, lakini Mungu kwa upendo mkubwa alisema ya kwamba hii kazi tuweze kushirikiana. Ndio ukisoma katika kitabu cha Mathayo, hebu soma pale Mathayo 24, kuna maandiko machache sana ambayo tunasoma pale kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 13. Mathayo 24:13. Mungu amesema katika 24:14, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hivyo tumeweza kuelezewa ili Kristo aweze kurudi mara ya pili katika ulimwenguni, kuna kazi ambayo imewekewa watu ambao wameweza kuitwa. Kwa sababu Mungu ningesema angeweza kutumia malaika na waandike kwenye matawi na kwenye miti na kazi ingekwisha. Lakini katika mpango wa wokovu angependa kushirikiana na mwanadamu katika hali ya kuweza kupeleka injili na kuweza kufikia watu ambao wako gizani. Kwa hivyo changamoto ni nyingi katika kazi, lakini najua kwamba huwa mnatuombea, na katika hali ya sisi kujitolea, hakika tutaweza pia kuwafikia watu wengine tunaposhirikiana kwa pamoja. Hivi karibuni tumeweza kuitwa, nafikiri kwamba tumeitwa sehemu za Kakamega.
Kakamega.
Kuna watu ambao wametuita Kakamega, na pia kuna watu ambao wametuita sehemu ambao tulikuwa tumeacha makaratasi. Kuna watu wengi sana ambao wanasema ya kwamba tuweze kurudi huko. Kwa hivyo tunahitaji maombi yenu, sio tu kujitolea kwenu, tunahitaji maombi na pia tunahitaji pia kujitolea kwenu ili tuweze kufanikisha kazi hii ama huduma hii. Nafikiri ndugu yangu kuna mambo ambayo angependa kuongezea.
Ni hivyo tu, kwa sababu hiyo changamoto yote ambayo umeweza kueleza ni kweli, ni kwamba sehemu nyingi huwa tunaenda, kwa sababu sisi hatufanyi kazi za ofisi ya kulipwa mshahara, huwa tunafanya kazi za mkono.
Ndio.
Na unapata kwamba sehemu nyingi huwa tunaenda hata tunakwama wakati mwingine kwa sababu ya kukosa fare ya kurudi, kukosa fare ya kwenda twendi, kwa sababu ya ile changamoto ya kazi. Maana tukitoka kwenye kazi zetu mara tunashughulikia familia, na ile kazi ambayo tunapata haitutoshi pamoja na kwenda kuhuduma, na hatuna popote penye tunaambia watu penye huwa tunalipwa kwa siku. Hapana, hatuna, huwa tunategemea kazi zetu. Kitu ambacho ningeweza kuomba ndugu zangu na dada zangu, marafiki ambao wanatusikiliza, wenye huwa wanapenda kutufuatilia kwenye Facebook, kwenye YouTube, tushirikiane kupeleka huduma hii, maana hii ni kazi ya Mungu ambayo Mungu ameweza kutupatia. Na katika ile kuweza kushirikiana, si lazima uwe katika kuhubiri. Unaweza kujitoa katika mali yako, unaona, unaweza kujitoa katika kutuombea, itakuwa ni jambo nzuri sana na kazi ya Mungu itaendelea. Na ndio unaona mitume walikuwa wanatoa mpaka mali zao. Ukisoma ile kitabu cha Matendo ya Mitume, walikuwa wanatoa mpaka mali zao, wanauza mali zao, wanapeana kwa sababu ya uhubiri, wanaenda wanafanya kazi ya Mungu na waliokoa watu wengi sana. Na hivyo basi kazi ya Mungu haiwezi fanikiwa kama mimi na wewe hatujaweza kujitolea katika njia yote. Lazima tuweze kujitolea ili huduma hii iweze kuendelea. Na ndio unaona mara nyingi tutakuwa uwanjani wakati pia washiriki ama pia wale ambao wanatusikiliza wameweza kujitolea, itakuwa ni jambo mzuri sana.
Ndio.
Na kenye tunaomba zaidi kuliko katika matoleo, tunaomba zaidi maombi, maana maombi ndio ufunguo wa kila kitu.
Ndio.
Tungeomba maombi yenu, maana kanisa ilikuwa inaombea sana mitume, walikuwa wanaombea wainjilisti na walikuwa wameenda kufanya kazi na walikuwa wanafanikiwa katika kazi hiyo. Na Daniel, ni changamoto kama hizo. Alafu pia wakati mtakapoona kwamba hatujarudi kwenye uwanja, mtaelewa kwamba ni changamoto tu ya kimaisha, lakini Mungu atafungua njia, maana yeye ni mwenye uwezo na kila kitu.
Ndio.
Hata leo hii tungekuwa uwanjani, kesho tu hii wiki tungekuwa uwanjani, lakini kwa sababu ya ile kubeba vyombo itaka pesa, Pikipiki yenye tunatumia inatakana pesa, sehemu ambayo tunaenda ni sehemu mbali sana, na lakini kwa sababu ya hiyo tutaweza kushughulikia na Mungu ataweza kufungua njia.
Asante sana. Nafikiria tumeweza kuandamana na tunashukuru sana kwa katika hali ya kuweza kutufuatilia, na pia tunashukuru wale wote ambao wameweza kujitolea kwa maombi na pia kutusupport tulipokuwa katika sehemu maeneo tofauti tofauti. Labda kama kuna mzee hapa, labda ako na jambo fulani anataka kuelezea. Asante, karibu.
Labda mimi ningeongezea kidogo machache kuhusu ujumbe. Unajua wewe ambao unatusikiliza, unaweza ukaona kwamba labda wachungaji wanafanya kazi ya mzaa, lakini uwepo wako nao unasaidia. Tukiangalia katika Wakorintho wa pili 5 mstari wa 20, hapo labda mhubiri tusomee hapo kidogo tuone.
Kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza wa pili 5:20 nasema, basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anatusihi kwa vinywa vyetu, twaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu.
Wakorintho wa pili 5:20. Naona neno vile limesema tu wajumbe pamoja na Kristo. Wewe unaposhirikiana nasi kwa maombi, labda kwa mchango wako umepeana ujumbe, kwa maana tunashirikiana kwa Kristo. Unaweza jidharau ukasema hapana, nikitufanya hivi labda siwezi nikawezesha neno la Mungu, lakini tu wajumbe pamoja na Kristo. Wewe unapotoa nini msaada wako, unasaidia yule ambaye ako gizani, ambaye hakujua, hakuwa amejua neno. Atakapojua neno, wewe nao umehusika ili apate neno hilo. Kwa hivyo tuwaomba tushirikiane, tuwe kitu kimoja, ya kwamba tunamtumikia Kristo, kwa maana yeye Kristo ndio mwamuzi wetu na yeye ndio baba yetu. Kwa hivyo tuwafaa tuangalie tunamtegemea nani. Wewe ukitoa mali yako kwa ajili ya neno la Mungu, hakuna mahali umepoteza. Kwa maana unaweza enda chukua pesa ukapeleka kwa anasa mingi, ukafanyia starehe, lakini angalia mwisho wa starehe yako, faida ni nini? Tuangalie kwamba tunapotoa mali zetu kwa ajili ya neno la Mungu, hiyo tunamkopesha Mungu, na sio kumkopesha tu, hiyo ni mali yake. Kwa maana lakini wewe ukichukua mali zako kuanza kupeleka kwa anasa, hivyo haumtumikii Kristo. Hiyo ni kama unamtumikia shetani, kwa maana anasa zinaenda sana sana, anasa mingi ni za shetani. Lakini kwa Kristo ni kupeana ujumbe. Haswa hivyo ndio ilikuwa kusudi hata la Mungu kumtuma Kristo kuja duniani ili uokoe wewe na mimi tupate kuisikia neno hili. Kwa maana sisi nazi tulikuwa gizani, na kuna wale ambao walijinyima mali zao wakatoa ili sisi tupate tufikiwe na hiyo ujumbe. Na kwa maana tulifikishiwa ujumbe, nasi pia tusikuwe wanafiki, tujinyime, tufiche nini chini, bali tuonekane. Asante kwa hiyo mhubiri. Labda kama kuna jambo lingine.
Asante sana. Tunashukuru Mungu kwa nafasi ya pekee ambayo tumepata katika maeneo haya. Mtazidi kubarikiwa, tazidi kuandaa mafundisho kemkem ambayo inatuhusu katika nyakati hizi za mwisho tunapojiandaa kwa sababu ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Kwa hivyo tunashukuru, Mungu azidi kuwafikishia rehema. Wacha tuandae topic ya pili. Nafikiri tutaweza kuwa hewani kwa masaa haya, tutakuwa na mafundisho ambayo tutakuwa tukielezea, na mzidi kuwa na wakati mwema. Asanteni.